Umuhimu wa mwanamke katika mazingira ya kazi ni zaidi ya uhitaji. Kama tunavyojua, mwanamke ni mtu ambaye mwenye kuyachukua majukumu katika swala la serious anapokuwepo nyumbani, ndio hivyo hivyo anavyoyafanya anapokuwepo katika mazingira yake ya kazi. Mwanamke ni mtu ambaye wamekuwa na huruma, wanyenyekevu, wapole, si watu wa mihemko, na ni watu ambao wameweza kusaidia sehemu nyingi sana katika kufanya kazi ikaenda vizuri vile inavyotakiwa.
Ninachofanya kuhakikisha usawa wa kijinsia pahala pa kazi, jambo kubwa la kwanza kabisa ni kuhakikisha lile jambo ambalo tunalifanya kama idara linajulikana na kila mmoja wetu katika idara husika. Endapo inatokea any emergency, basi ule mwendelezo wa kazi lazima uwepo. Na jambo la pili ambalo nimeweza kujifunza kupitia upande wa pili kutoka kwa wenzetu ni kwamba wenzetu wamekuwa ni watu wanaofanya kazi kwa ubora kiwango cha hali ya juu, kiasi kwamba kazi ikifanyika mara moja haiwezi tena kurudiwa.
Siku zote namfanisha mwanamke kama ndege. Ndege ili ifike mahali inakotaka kwenda inahitaji mazingira mazuri ya kusafiria, lakini pia inahitaji rubani mzuri. Na mwanamke ndivyo alivyo. Ili atekeleze majukumu yake vizuri, anahitaji kutengenezewa mazingira ya kufanyia kazi, anahitaji kupewa vitendea kazi vizuri, anahitaji kupewa malengo na majukumu ambayo yanaeleweka ili afanye majukumu yake katika uelewa ambao ni mzuri.